E bwana, sio kinyonge, movie inaanzia hapa. Mshikaji akiwa anatazama picha yake ya ndoa, mara ghafla akaanza kuwaza kwamba ndoa yake ilikuwaje na situation nzima mpaka anakuja kuoa mzee. Basi tena bibia huyu hapa ambaye aitwaye Nancy, kwamba mshikaji leo hii hapa wamefunga wote ndoa kwa pamoja, furahi sio kwa na kifani wala nini mzee. Wakawa wanafurahi kwa pamoja, bibia anafurahi vibaya. Mwamba akavua kote kaka pembeni akamwambia bibie, nahitaji nikuchezee kama Michael Jackson vile. Basi bibie akapatwa na furaha vibaya mno. Basi tena tukarudishwa katika uhalisia sasa. Mshikaji akiwa na busy anaongea na simu ambayo mitaa kazini kwamba leo hii anaingia kazini au la. Akawa anazungumza pale, akafuta picha yake ya ndoa akawa anaitazama pale, akawa anawaza vibaya mno. Inaonekana kwamba mchizi ndoa yake na visanga vibaya mno. Kwa upande wa ndani huku bibi ambaye aitwa Nancy anaonekana anapanga panga nguo. Kipindi bibi anazidi kupanga panga pale vitu vyake, akafungua drawer akaona kiboksi cha pete ambacho alichovishwa na mume wake. Akakifungua pale akawa anakitazama na akaanza kukumbuka namna gani kwamba alivyovishwa pete na mshikaji huyo hapa ambaye aitwa Idrisa. Kwa siku hiyo hapo alifika nyumbani kwa Idrisa, mara ghafla akaona kwamba Play Me. Alitazama kwenye TV moja kwa moja, mshikaji aliacha ujumbe mmoja mzito vibaya mno, na bibi akaona sio swala la nini, akabonyeza na kuanza kumsikiliza mchizi maneno yake aliyokuwa anazungumzia. Basi tena usisahau kusubscribe mzee, kulike na comment katika YouTube channel yetu ili uendelee kupata midudes kama hii hapa mzee. Usikae mbali na sisi, bonyeza kitufe pale na upate kila kitu vizuri na upende kuenjoy siku yako vizuri kabisa. So mchizi alikuwa na propose pale, akawa anamwambia bibi anahitaji nikuoe na nikuvishe pete pia. Bibi akashangaa vibaya mno, ile kutupa macho pembeni kukutana na mchizi ambaye aitwa Idris, naye ndo huyu hapa akatokea. Mwamba bila kupoteza muda mzee akadondoka goti mzee, akaanza kumwonyeshea bibi ile ile pete kwamba do you marry me? Bibi bila shaka moja kwa moja alikuwa anampenda vibaya mno mchizi, akaamua kudondosha tu mkono na moja kwa moja mwamba akamkumbatia bibi, tayari ndoa ilishafanyika. Basi bibi akawa analia tu kwamba situation vile ambazo zinamkumbusha mbali sana, na akaamua kuvua zile pete ambazo zote akazivicha katika kile kibox na kurudishia katika boksi lake na akafunga draw. Basi bibi akawa anakaa na mawazo vibaya mno, nafikiria kwamba ndoa yao inaonekana na mitafaruku vibaya mno. Basi kwa upande wa nje mchizi yuko zake sebreni pale anaendelea kufanya kazi zake pale pale mitaa nyumbani, akiwa anaendelea kuwatazama ile picha ya ndoa. Mara ghafla kuna mshikaji mmoja akampigia simu pale ambaye aitwa Samson, akaitazama simu hivi akaona achana naye wewe, ana mchongo wala nini. Akaona siko busy, anazidi kuwaza na kuwazua kuhusu ndoa yake. Mara ghafla bibi huyu hapa akatokea akamwambia, vipi, mbona umekaa hapa una mawazo? Lakini mshikaji hakuwa na neno lolote la kuzungumza, akamwonyesha ile picha, akamwambia tazama hii picha. Hii picha kila nikiitazama inanifanya niwaze mbali sana. Akanyanyuka na kumfesi pale bibie, vipi, unataka nini? Vipi, uende kazini leo au mbona upo paka sasa hivi? Hapana, leo sitoweza kwenda kazini, nahitaji mazungumzo na wewe. Oh, haina shida. Basi bibi akamwambia haya sawa, mimi nimeamua kukaa chini, chochote unahitaji kuzungumza na mimi njoo. Basi mwamba akaingia mitaa fulani akachukua vinywaji kwanza. Si unajua kabla ya kuzungumza maneno mengi, unywaji muhimu sana. Bibi akamuona kwamba huyu vipi, kwa hiyo unanipa kinywaji cha nini? Basi akapokea pale bibi ili mradi uendelee kunywa mvinyo huku anapiga mastori mzee. Basi wakawatulia pale, bibi akaanza kusimulia mshikaji kwamba situation za zamani sana, kwamba mshikaji alivyofunga ndoa nini, vile mambo moto moto alivyoanza, kwamba ndoa ilikuwa imetaradadi. Kama unavyojua mzee, ndoa ikiwa mpya mzee, kuna mambo mazuri sana ambayo utayakuta mzee, kwamba hutojua kabisa kama ndoa kuna kalaa, kuna shida au kuna namna gani ambazo watu wanazipitia. Basi leo hii hapa bibi walienda wote Celestalans kwenda kula msosi, lakini bibi aliona kwamba msosi wake kwamba hauna chochote, akaamua kubadilishana mchizi. Yaani situation ambazo zinawafanya leo hii hapa wakae kwa pamoja na waanze kukumbuka na kumisi vitu ambavyo vizuri sana. Basi bibi akasema, nimenifurahisha sana. Moja kati ya vitu ambazo nakumbuka ni situation ambayo tulikuwa wote jikoni. Basi mwamba akavua koti na akamwambia hivi, nipo hapa kwa ajili yako, ya nini uteseke mtoto? Basi akamwambia leo hii hapa naingia jikoni mwenyewe, nahitaji nikutengenezee vitu vizuri kabisa, naomba mkono wako twende wote jikoni. Basi bibi akampa mkono mshikaji na kuchukua kinywaji chake ili wasogee mpaka mitaa jikoni. Mshikaji akaanza kupika pika pale ili aweke vitu sawa, bibi aenjoy chakula siku hii hapa mshikaji ambaye yuko hapa. Basi akatoa msosi pale fresh nini, akasogeza paka mitaa dining pale ili wapate msosi, ili watulie wanaendelee kupiga story ambazo zinawakumbusha mapenzi yao ya zamani sana mpaka leo hii hapa wapo kwenye ugomvi. Ni moja kati ya conflict ambazo zipo katika ndoa. Basi wakaanza kula pale na kuanza kupiga mastori, bia akamrudisha mbali tena. Mshikaji akakumbuka ile siku ambayo walikuwa wote wako busy kishenzi na kazi, akimtazama bibi yuko busy na kazi zake na yeye mshikaji yuko busy na kazi zake. Kesho yake asubuhi mshikaji alitoka kikazi kidogo, ile anarudi mtaani sasa, Anafika tu mtaani, si unajua ile unarudi kazini afu pale pale na mke wako naye anatoka, anakwambia niko busy naenda zangu, nimepigiwa simu ya kikazi natoka kidogo nitarudi. Basi mshikaji akawa anashangaa, yaani haiwezekani kwamba mke wangu leo hii hapa narudi tu yeye anaondoka. Basi leo hii hapa mshikaji akawa anazungumza naye bibie kwamba anahitaji mtoto, lakini bibie akamwambia kwamba mimi sipo tayari kuwa na mtoto right now. Sawa eh? Yaani saizi niko busy kabisa na kazi zangu. Kwa hiyo kuhusu habari za kushika mimba mimi sipo tayari, na kuomba endapo muda utafika muafaka mambo yote yataenda vizuri kwa, lakini kwa sasa hivi hapana, naomba unisamehe kwa hilo Idris, kwamba sihitaji kupata mimba. Kwa hiyo wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinaweza kukaa sawa? Tuna miaka kibao mpaka sasa tumeshafunga ndoa, lakini sioni dalili yoyote ya kupata mtoto. Nancy, kwa hiyo umeamua kulala unanipuuzia mimi ninachokiongea. Mwamba akamvua shuka pale na akaamua kuondoka kwa makasiriko vibaya mno. Kesho yake asubuhi bibi akagoma kabisa kufungua mlango na mwamba akagonga sana mlango. Akamwambia Nancy, fungulia mlango. Pale pale conflict zikaanza tena upya, kwamba alikuwa anasimuliana mambo mazuri kabisa ya mapenzi yao, lakini ugomvi ukarudi tena upya. Bibi akawaka vibaya mno. Akamwambia kwani nilikwambia uongo au? Basi hebu achana na mimi kwa sasa hivi. Mama akamwambia ndo kila siku ambavyo vimbwanga ambavyo sivipendi hivyo. Basi babaye mshikaji akaona so kesi, mimi kama mwanaume lazima nijishushe, nisogee kwa mke wangu ili niombe msamaha na mambo mengine yaendelee. Basi mwamba akashuka pale kwa bibi akamwambia kwa nini wao kila siku unapenda kuwa hivyo? Basi penzi likarudi tena upya mzee, mambo akazidi kunoga. Basi bibi akamwambia kwamba mshikaji, nataka kuagiza msosi. Msosi ukaletwa pale bila kupoteza muda, ukaanza kula diko nini na kuanza kufurahia chakula pale. Mshikaji akawa anajifutafuta pale vizuri, bibi akazidi kumlisha pale. Sasa unajua tena penzi hili linoge mzee, kula wote nini, kusmile, kufurahi. Basi mshikaji akamwaga bibi, anatoka kidogo anaenda mitaa chooni hivi. Basi bibi akabaki pale. Mara ghafla sasa bibi anazidi kula zake msosi pale, anafurahi, yani yupo kwenye mood nzuri, lakini kuna simu ikawa inaingia katika simu ya mume wake, demu mmoja ambaye aitwa Cheli. Sasa bibi ile anashangaa hivi, akaona hebu ngoja nitazame simu. Ile anakuvuta simu ya mpenzi wake, anashangaa bibi ametuma message nzito vibaya mno kwamba anamisi sana mshikaji. Sasa bibi alipatwa na makasiriko vibaya mno, haiwezekani kwamba mume wake anamchiti, haiwezekani kitu kama hiko. Akaamua kushuka pale katika ngazi na mwamba akawa anazidi kumfukuzia, akamwambia Nancy, Nancy, please nitakuelezea kila kitu. Utanielezea nini? Wewe tayari unanichiti, sasa utanielezea kitu gani? Bibi akadondoka pale paka chini mzee, akaanza kulalamika na kulia vibaya mno, na mwamba akaanza kumwambia subiri basi nitakuelezea situation nzima ilikuwaje mpaka mimi nikafanya hivi. Basi mzee anakumbuka ile siku ambayo bibi alitaka kufanya naye mapenzi, lakini bibi akamwambia kwamba aje, mimi bila condom siwezi kufanya chochote na wewe. Kwamba bila condom, mwamba alimind vibaya mno, akamwambia ya bila condom mimi huwezi kufanya chochote, kwamba nishakwambia sihitaji mimba na wewe, kwamba saizi naheshimu sana kazi yangu. Yani wewe upo serious, tupo katika ndoa lakini yani sikuelewi. Mwamba alimind sana hiyo siku. Ndio kitu ambacho kilichomfanya mshikaji mpaka amchiti mke wake ni situation ambayo hii hapa ambayo amemuelezea bibie. Basi akazidi kuomba msamaha pale mshikaji, kaomba nakusamehe sana mpenzi wangu, naomba unisamehe, hii yote ni maamuzi tu ya maisha. Basi akaamua kumrudia baadaye mpenzi wake akiwa ametulia mitaa juu gorofani anatazama huku akizidi kufikiria ndoa yake inaishaje. Basi mshikaji akamtokea paka pale, akazidi kuzungumza naye, naomba mpenzi wangu turudiane, Tuna mambo mengi tumepitia, mazuri mabaya, naelewa kwamba ndoa ni moja kati ya vitu. Na ikumbuka ile siku ambayo siku ya kwanza kabisa tulikutana. Basi siku ya kwanza mshikaji alikutana na bibie situation kama hii hapa. Walikutana kama Mlimani City hivi, bibie amekuja zake kula bata na mshikaji tayari alishafika eneo lile pale. Basi bibie alimuomba mshikaji kwamba ampige hata picha mbili tatu. Mwamba bila kupoteza muda, si unajua tena pointi tatu muhimu, akazipokea chapu, akampiga pale picha nini, mwamba akajikuta kama vile graphic hivi msie. Akampiga picha pale na pale pale mwanzo kujuana na kubadilishana namba mzee. Mwamba akaona sio swala, basi ndo hivyo basi. Bibi akazidi kusmile pale na kuanza kulia, na ni kwamba mshikaji sio kwamba ampendi, anampenda, ila kwamba haya masikio yanavyozidi kupigwa inamfanya kazi inamkata vibaya mno. Basi wakarudi kitandani mzee, wakazidi kulala pale, smile, kufurahi, penzi limerudi tena kwa namna nyingine. Basi bibi akaamua kutoka pale ile aelekee mitaa chooni, akamwacha mshikaji akiwa pale amelala zake. Akamwambia Mungu zuje nitulie basi. Mara ghafla simu ya bibi ikawa inaita pale. Kuna mwamba mmoja hivi anapiga, anaitwa Deograsi. Akamwambia, "Hey, hello baby. We, unampigaje mke wangu usiku? We ni nani? We ni nani? Hebu nijibu." Mwamba akazidi kushangaa, huyu nani anampigia mke wangu usiku? Akaamua kushuka kitandani moja kwa moja ili amfuate mke wake amuulize kwamba Deograsi ndio nani? Akamwambia, "We, hivi Deograsi ndo nani?" Nani tena? Kuna mtu amepiga kwenye simu yako usiku anakuita baby. Ni nani? Samahani, naweza nikakuelezea.
Hauwezi ukanielezea kwa chochote, hebu niache. Please please baby, naweza nikakuelezea. Mwamba akatoka paka mitaa ya Sebreni hivi akawa analia vibaya mno na kutazama picha yake ya ndoa. Bibi akawa anashuka polepole katika ngazi ile kambembeleze mpenzi wake. Basi mwamba akaongea maneno mengi sana kwamba ana shangaa sana namna gani kwamba bibie kumbe alikuwa anamchiti, anampenda kwa dhati namna hiyo, lakini kwamba mwamba anamchiti. Bibie akamsimulia kwa sababu gani ambayo ilimfanya mpaka mshikaji bibie amchiti. Basi siku moja hivi bibie aliahidiana na mpenzi wake wakutane hapa, lakini kwamba kuna mchizi ambaye aitwa Deogratias ambaye ndio huyo hapa alitokea pale na akajuana na mpenzi nini, wakaanza kuchati nini, akamwambia kwamba anampenza, lakini bibie alikataa katu katu kwamba alishamwambia mchizi ambaye aitwa Deogratias kwamba yeye ameolewa, yani kwamba yuko kwenye ndoa. Siku gani ambayo ilomfanya mpaka yeye amchite? Mwamba siku moja alikuwa ametoka travel kama kawaida, bibie alibanwa na tumbo vibaya mno na hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi ya mchizi ambaye aitwa Deogratias. Alimpigia simu na mchizi alifika maeneo husika chapu akamsaidia bibie. Basi bibie alilia vibaya mno na kumwambia mshikaji kwamba hiyo ndo sababu ambayo mshikaji alimfanya mpaka akuchiti. Basi mwamba alivunja sana picha za ndoa yao pale, lakini bibie akabaki kupiga magoti pale akizidi kuzitazama zile picha za ndoa, akazidi kushangaa yani Basi naye akazivunja vunja pale, akazidi kupata na magasiriko na kukataa vibaya mno. Mwamba akabaki chumbani kwake. Leo hii hapa asubuhi anaamka, maana inabidi tu ndoa hii ivunjike, waende kwa mwanasheria wasaini kila kitu, wa mambo yaishi, kwamba washachoka, kila mtu amevurugano kila siku. Moja kwa moja paka kwa mwanasheria hapa bibie mmoja hivi kwamba kila mtu anahitajika asaini mkataba wa kuachana. Basi bibie akasaini bila kupoteza muda. Si unajua kwamba bibie kaja hapa mkaksi vibaya mno, kala tinted miwani, na mwamba akiwa anamtazama tu bibie yuko chapo amesha saini, na mwamba zamu yake kusaini, akawa na mzito fulani hivi. Sio kwamba ampendi bibie, ila ndo hivyo kwamba mambo yanavyozidi kuendelea katika ndoa yao, anaona bora tu hii ndoa ikate tamaa. Basi mwamba akasaini pale moja kwa moja akamaliza, mwanasheria akabaki paka moja, jamani, tayari kila mtu nishamalizana naye, so mnaweza mkaenda, mambo yameshakuisha. Kitu cha kwenu cha kwake, kila mtu achukue vitu vyake, basi ndoa ishie hapo. Mwamba akabaki pale pale katika chumba cha mwanasheria. Mwanasheria akarudi akamuuliza, vipi, mbona hivyo? Yaani huwezi ukaamini. Moja kati ya kitu ambacho nilichukua na muamini sana huyu bibie, nilikuwa na muamini kupita kiasi. Niliamini kwamba ndo wakufa na kuzikana. Basi kwa upande wa pili bibi alirudi paka nyumbani na moja kwa moja kukusanya vilago vyake vyote ili aondoke pale mtaani kwa mchizi ambaye aitwa Idris. Basi Idris naye akaonekana anarudi sasa kutokea mahakamani ili arudi mtaani, akamkuta bibi tayari kashakusanya vilago vyake vyote na mwamba mmoja ambaye aitwa Deogratias akafika maeneo yale pale ili amsaidie bibi. Sasa mwamba kulitupa macho kushoto hivi akatazama, hii wewe si ndio ulitaka kunichitia mume wangu? Akamlamba ngumi mwamba, kwamba anashangaa sana kwamba mwamba ambaye aliachisha ndoa yake na ndo mwamba huyo huyo amekuja kumchukua mke wake. Maana mke wake akamwambia kwamba naomba usimguse, of course tushaachana, kwa hiyo live your life. Basi mwamba akamwambia fresh, ondokeni, siwataki kuwaona hapa. Basi akaingia ndani kwake na mchizi ambaye aitwa Deogratias akaondoka na mke wake. So wiki kadhaa hivi zikapita, mchizi kwa maeneo fulani hivi ya kitambaa cheupe akiwa ametulia. Basi kutana na bibi mmoja ambaye aitwa Echeli aliyosababisha mpaka ndoa yake ingie magazabiuni, akampigia akamwambia kwamba naomba uachane na mimi kuanzia leo, sikuhitaji katika maisha yangu, so nilifanya tu kwa magadhiriko, lakini kwamba na bado nampenda mke wangu. Basi mchizi ambaye aitwa Deogratias pale pale alimuona mchizi ambaye aitwa Idrisa, akaomba kukaa pale ili azungumze na mchizi. Basi alivyozungumza pale akamwambia, bwana, amini usiamini, mke wako bado anakupenda vibaya mno na ana huzuni yani kila siku, yani simuelewi kabisa, yani kama rafiki yako. Wewe nakuomba utoke katika meza yangu, toka, fanya haraka. Basi mwamba akanyanyuka, sije nikakuua bure mchizi. Basi bibi akaamua kuandaa appointment na mshikaji na wakakutana katika baa mojawapo ili wazungumze penzi lao linaweza likarudi au la. Na mchizi akaona sio swala la nini, akampokea bibie pale. Bibie akafika na kuanza kuzungumza, akamwambia huwezi ukaamini, nina mimba. Una mimba? Yeah, nina mimba. Na mimba na hii ni ya kwako, na mimi sihitaji kabisa kuwa single mother. Kwa hiyo mwamba akabaki kujiuliza, kwa hiyo unataka tufanyeje kama uhitaji kuwa single mother? Mwamba akaona naweza tu nikarudiana na wewe ili mradi tu mimi sihitaji kabisa usingle mother kwa right now, nahitaji mtoto wangu tumlee wote kwa pamoja. Mwamba akanyanyuka akasogea paka kwa bibia pale, akaona haina shida na sio swala, kama mimba ni ya kwangu mimi niko tayari kuishi na wewe, na ni moja kati ya kitu ndoto yangu nilikuwa nahitaji. Basi sawa, haina shida, wewe agiza chochote hapa tuanze kupiga mvinyo tu enjoy. Basi bibie pale pale akaona sio swala, naweza nikaagiza chochote, niletee hata bia. Mwamba akasema we tayari una mimba mzee, sihitaji unywe bia. Basi mwamba ashaanza wivu na kuanza kumkea mtoto wake toka tumboni mzee.